Tokea katika maisha ya wanadamu. Mara nyingi tunaweza tukafika mahali tukasema ilikuwaje mpaka huyu Adamu na mke wake wafike mahali ambapo waanze kula matunda ambayo Mungu aliwakataza. Wengi wanasikitika mioyoni mwao, wanajuta, wanasema angalia mambo mengi yaliyotokea katika ulimwengu huu, angalia kifo, angalia magonjwa, angalia mateso, angalia vitu vingi ambavyo vimetokea, na vitu vingi vilivyotokea. Tunasoma neno la Mungu ni kwa sababu ya Adamu aliponyosha mkono wake na kula matunda. Kila mmoja anasikitika moyoni mwake, anasema kama ningelikuwa mimi nisingeliweza kunyosha mkono wangu na kula matunda ambayo Mungu ameyakataa. Mungu atusaidie sana. Wengi wetu tunasema hivyo, lakini hebu tuangalie ya kwamba ni mambo gani yalitokea wakati ule. Kitu cha kwanza, kulitokea hali ya udanganyifu. Shetani alitumia nafasi yake kuleta udanganyifu kwa mwanadamu. Biblia inasema kwamba Shetani alipomdanganya huyu mwanamke, akaona matunda yale yanafaa kwa kula. Anasema alipoyatazama akaona yanafaa kwa kula, akayatamani baada ya kudanganywa. Jambo la tatu lililotokea ni kwamba alivunja agizo la Mungu ambalo Mungu alimwambia. Katika nyakati za leo, ndugu mpendwa, Injili ya Yesu Kristo inahubiriwa kila mahali. Ni habari njema ambayo inahubiriwa. Habari hii, ndugu mpendwa unanisikiliza, ulioko katika viwanja hivi na hata wewe ulioko nyumbani, maadamu sauti inakufikia pale ulipo, ujue kwamba habari hizi njema za ufalme wa mbinguni zinahubiriwa. Lakini mwanadamu ambaye unasikia habari hizi, kuna kikomo chako cha maisha. Mungu atusaidie sana. Sio kila siku utaendelea kusikia. Unajua, wakati mwingine tunapohubiri habari njema, huwa ninaweza nikatoa mfano wa tukio moja lililowahi kutokea. Mimi mara nyingi ninasema ya kwamba sio wakati wote mwanadamu anaweza akaelewa. Kila mtu kuna kitu anakielewa. Kila mtu kuna jambo analielewa. Mtu mmoja alikuwa anasema hivi ya kwamba alitumia muda mrefu kujifunza Kiarabu ili aweze kuhubiri katika nchi za Uarabuni. Ilipofika wakati ambapo alikuwa anaanza kujuajua, akijisifu kwamba sasa hapa nilipo Kiarabu ninajua, najua hata nikienda Uarabuni angalau ninacho. Sasa alipokuwa katika hali ya kujisifu, akatokea mtoto mmoja akamwangalia akasema, wewe Kiarabu unachokiongea mdogo wangu anakuzidi. Sema amen. Akasema mdogo wangu anakuzidi. Sasa akaangalia umri wa yule mtoto, anasema mdogo wangu anakuzidi, ni mdogo. Akasema mdogo wako nataka nimuone. Alipomuona mdogo wake akaona ni mdogo zaidi, lakini anaongea Kiarabu kizuri zaidi. Lakini jambo moja alilojifunza ambalo ninataka kuzungumza na wewe mwanadamu ambaye unanisikia leo mahali ulipo, ni kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anakifahamu, lakini ujue ya kwamba sio vitu vyote unaweza kuvijua. Sema amen. Inafika wakati unaweza kukutana na mkutano kama huu, kongamano kama hili, ukasikia habari njema inahubiriwa, ukafika mahali ukajiona unajua kila kitu, ukasema nani anaweza kunifundisha mimi? Mbona ninajua, ninafahamu, mbona nina uzoefu wa kutosha, mbona nina pesa mfukoni mwangu zimejaa, mbona nina elimu kubwa iko kichwani, nani anaweza kunifundisha? Lakini ninataka nikwambie mwanadamu ya kwamba huwezi kujua kila kitu. Amen. Lazima ufungue mlango wa kujifunza, lazima ukubali maonyo, lazima uyapokee na kuyaweka moyoni mwako, kwa sababu mwanadamu ujue ya kwamba katika maisha unayoishi bado yapo matunda katika maisha yako. Kuna matunda mema na kuna matunda mabaya ambayo kila siku watu wameendelea kuyachuma katika maisha yao, lakini wanashindwa kujua ya kwamba matunda hayo ni matunda ya mauti. Haleluya! Yupo mtu mmoja ambaye nataka nitoe mfano mmoja. Dereva mmoja na konda wake walikuwa wanatoka Morogoro. Wakati wanakuja Dar es Salaam, wakati barabara Morogoro Road inajengwa, ilifika mahali ambapo walikuwa wameweka njia barabara zile rough road ambazo mtu anaweza akakrosi alafu akaacha matengenezo.
Sasa wakati wa jioni wakiwa wamechelewa, wakawa na gari yao ambayo ilikuwa ni gari kubwa ya mizigo. Wakati wanaenda wakafika mahali ambapo wakakutana na vibao vinasema pita kulia, barabara imefungwa. Wakasema saizi hao wafanyakazi si wamesharudi nyumbani? Kwani kuna kitu kinaendelea saizi? Saizi wamesharudi nyumbani, acha tu tunyoshe. Kwa hiyo wakanyosha barabara, wanaenda wanajisifu kabisa, tuwezi kupita barabara ya vumbi wakati lami ipo. Sasa hivi hao watu hawapo, hiyo saa 2 saa 3 hiyo, acha twende tuwai da. Nakwambia kisa cha kweli kilichowahi kutokea. Mungu atusaidie sana. Wakati wakiwa kwenye mwendo wakakutana na onyo lingine. Wakawa wanafurahi tu, wanasema Bwana wasitucheleweshe hawa. Wanaambiwa barabara imefungwa, lakini wao wanaendelea. Barabara imefungwa, lakini wanaendelea. Lakini kumbe mbele kuna kitu kilikuwa kiko pale mbele yao. Daraja ambalo lilikuwa lipo pale mbele lilikuwa limevunjwa na kuondolewa. Kwa hiyo lilikuwa linajengwa barabara nani, daraja jipya ambalo litakidhi viwango vya barabara inayojengwa. Ghafla wanatokea wanakutana na korongo. Utafanya nini? Haiwezekani kuweka breki. Haiwezekani. Labda alijitahidi kujaribu kufanya nini, kufanya hivi, lakini ilikuwa ni karibu sana. Ile gari iliingia bondeni. Na ile gari ilipoingia bondeni kwenye mtaro huko chini, ilienda ikawabana. Hawakufa, lakini walibanwa na vyuma kule chini. Nani atakayewatoa? Kwa sababu wakati huo barabara haitumiki tena. Wale watu watii ambao wanapenda kusikia mafundisho na kuyashika, walipokuwa wakifika wanakutana matangazo pita kulia, walikuwa wanapita kulia. Amen. Kwa hiyo wao wakabaki korongoni usiku kucha wanalia, wanapiga kelele, nani atatusaidia jamani, msaada? Hakuna aliyewasikia kwa sababu ya kutokukubali maonyo. Mungu atusaidie sana. Unajua walikaa mpaka kesho yake kwenye saa 3 saa 4, wafanyakazi walipokuja ndipo walipokuja kuwatoa. Leo hii watu wengi wanasikia habari njema. Injili inapohubiriwa kwamba mbele yao kuna mauti, Injili inapohubiriwa kwamba mbele yao kuna jehanamu ya moto wa milele, ya kwamba mbele yao kuna mambo mabaya yanakwenda kutokea katika maisha yao. Wanaposikia habari hizi wanapuuza. Ni kama wale watu waliopuuza habari, wanapoambiwa pita kulia, wanasema mimi siwezi kupita kulia, mimi siwezi kuwa mlokole bwana, mimi siwezi, yani niwe nimeokoka niache sijui nini na nini nini na nini, lakini hayo yatakutokea puani. Mungu atusaidie sana. Habari njema ya ufalme wa mbinguni lazima ihubiriwe. Na Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke alinyosha mkono wake akatoa matunda katika mti ule, na yale matunda yalikuwa ni matunda ya mauti ambayo Mungu aliwakataza wasiale. Ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema nini? Biblia inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Biblia inaeleza juu ya uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda. Biblia inasema na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo kamwe hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Sisi tuliookolewa na Yesu Kristo tunayo neema. Sisi tunakwenda kwa Baba. Haleluya! Hata kama wewe utakataa, utasema mimi siokoki, lakini lazima ujue ya kwamba Yesu ana watu wake wanaompenda. Haleluya! Lazima ujue ya kwamba Yesu anao watu wanaompenda. Wakati wewe unaelekea jehanamu, unalia na malaika wa kuzimu wanakuchukua kupeleka kule, ndipo utakapokumbuka utasema, jamani, ningesikia injili, ningesikia habari njema, ningemwamini Yesu, ningeokoka. Jamani, jamani, na mimi ningekuwa mmoja wapo. Jamani, majuto ya mwanadamu yako karibu. Mwanadamu, majuto yako yako karibu. Nataka nikwambie kwamba hata wale uliosikia kwamba wanampinga Yesu, wanasema huyu hafai, huyu asulubishwe, huyu sijui kama umewahi kutafakari wako wapi sasa? Wako wapi? Wapo hao? Kodi, unaweza ukasahauliwa kwenye kodi. Wakati ambapo wapita kodi wanapita, wanaweza wakakusahau.
Unaweza ukawatenga matiti kwenye treni, wakati wanakuja ukaingia hata chooni tu ukaingia kule ukajificha, wakapita wakakukosa. Haleluya! Unaweza ukakwepa vitu vingi, lakini huwezi kumkwepa Mungu kwenye kifo. Lakini huwezi kumkwepa Mungu kwenye kifo. Huwezi kumkwepa Mungu kwenye kifo. Miaka 120 ya sele hapa. Je, kuna mtu ambaye akaishi vijupo aliyesahaulika na Mungu kwenye kifo? Mungu atusaidie sana. Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Yeye ni mwaminifu, anasimamia neno. Alisema utakaponyosha mkono hakika utakufa. Na aliponyosha mkono kula matunda yale, tunaona leo kifo kimeingia duniani. Leo maumivu, leo kilio, leo mambo mengi yanatokea, huzuni. Mwanadamu anatembea katika huzuni kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Mimi kitu nachotaka kukwambia kwamba shetani ni mdanganyifu. Usikubali kusikia sauti ya Ibilisi, atakudanganya. Hebu angalia jinsi anavyowadanganya hawa watu bustanini. Anawaambiaje? Ambia mkila matunda mtafanana na Mungu. Walipokula walifanana na Mungu. Shetani anawadanganya watu, anaambia wewe ukiokoka utaonekana mshamba. Nani aliyekwambia waliokoka ni mshamba? Kuna mtu aliye na mambo mazuri kama aliyeokoka? Haleluya! Mimi ninakumbuka miaka ya nyuma tukiwa na Michael Peter. Alikuwa ni kijana tu ambaye yuko kanisani kama vijana wengine, miaka ya 2000. Lakini alisimama na Yesu Kristo. Haleluya! Alimpenda Yesu Kristo. Haleluya! Je, ni mshamba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Yesu ana uwezo. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Unajua nikwambie, kuna kitu nataka nikwambie jioni ya leo ambacho kikifahamu hautabaki vile ulivyo. Kuna kitu nataka niseme na wewe jioni ya leo. Haleluya! Kuna kitu nataka niseme na wewe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nacho kinatoka katika kile kitabu cha Yohana. Nitakwenda kusoma pale waraka wa kwanza wa Yohana. Naomba nisikize hapo, ndio nitaenda kumalizia ujumbe wangu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 4. Biblia nini pale? Ninataka nikufungue macho uone. Biblia inasema hivi, nitakwenda kusoma kuanzia mstari wa 3. Sikiliza vizuri. Na unajua, nataka nikwambie ya kwamba kusudi la Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni kuhakikisha wanadamu wanakombolewa kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Dhambi ndiyo tatizo. Hatuko hapa kwa habari ya dini, tuko kwa sababu ya dhambi. Dhambi imemtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi ndiyo chanzo cha magonjwa na mateso ya mwanadamu. Lakini mpango wa Mungu uko mkamilifu, na hata wale wanaotenda dhambi hawajaijua asili ya ukombozi. Kama wangetulia.